Kibali cha ajira kwa ajili ya walimu na wauguzi kilitolewa na ajira tumezitoa, na katika ajira hizo tumezingatia vigezo vyote, tumesimamia haki, na ukiangalia waliopata, bahati nzuri hawalalamiki. Sasa wanamshukuru Mwenyezi Mungu, anamshukuru Mheshimiwa Rais. Competition ilikuwa kubwa, 10% ya walioomba ndio wamepata. 90% kibinadamu tunaelewa na wao walitamani kupata. Lakini wito wangu kwao waendelee kuwa wavumilivu, waendelee kuwa na subira, kwa sababu hata hao 10% waliopata na wenyewe walikuwa kwenye orodha hiyo, Mwenyezi Mungu amewaona wamepata. Ajira zitaendelea kutangazwa. Kwa mfano kuna ajira 736 ambazo watu waliomba lakini hawakumiti vigezo, zitatangazwa upya muda si mrefu. Kwa hiyo ningependa kuelekeza wale 9800 wa kada ya ualimu na 6876 wa kada ya afya wahakikishe wanaripoti kwa waajiri wao kabla au ifikapo Julai 11 mwezi huu, kama nilivyoelekeza awali nilipotangaza ajira hizo tarehe 26 Juni mwaka huu. Mwajiriwa yeyote ambaye hataripoti kwa wakati, nafasi yake itachukuliwa na waombaji wengine wenye sifa. Na ofisi ya Rais TAMISEMI haitambadilishia kituo mwajiriwa yeyote mpya aliyepangiwa kituo cha kazi katika ajira hizo, kwa kuwa vituo walivyopangiwa ndivyo vyenye uhitaji kwa sasa. Wanafunzi wote waliopangiwa kujiunga na kidato cha tano walipewa siku 14 za kuripoti shuleni hadi tarehe 30 Juni. Wale ambao hawajaripoti wafanye hivyo hadi tarehe 4 Julai, kwa maana ya kesho kutwa, vinginevyo nafasi zao watapangiwa wanafunzi wa akiba. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wazazi na walezi wenzangu kote nchini kuzingatia maelekezo haya. Wakuu wote wa shule wasiwatoze wanafunzi michango yoyote ambayo haijabainishwa kwenye miongozo na nyaraka za maelekezo ya serikali. Jambo hili lilielekezwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anahitimisha Bunge, na ningependa kuendelea kuwaelekeza wakuu wa shule wazingatie maelekezo haya ya viongozi wakuu. Maana hapa ni wakuu wa shule kwa maana ya sekondari, walimu wakuu kwa maana ya shule za msingi. Nishatoa maelekezo kwamba lazima washirikishe kamati za shule kwenye upande wa shule za msingi na bodi za shule kwenye upande wa sekondari kupitia miongozo na nyaraka za maelekezo ya serikali. Vikao hivi vya kamati za shule na bodi za shule wajadili, wasitoze michango nje ya miongozo na nyaraka hizi za serikali. Kwa hiyo hayo ndiyo maelekezo yangu. Mkuu wa shule yeyote atakayekiuka maelekezo haya atachukuliwa hatua stahiki. Sasa kaimu katibu mkuu una ma RIO, una madio, wasimamie hili. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, simamieni hili. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, simamieni hili ili kuondoa sintofahamu na kero ambazo zinajitokeza kwa baadhi ya walimu wakuu na wakuu wa shule kutozingatia miongozo na nyaraka na maelekezo ya serikali.